Ni kusema asante kwa kuichagua klabu yetu Young Africans kuwa sehemu ya timu zitakazoshiriki kwenye tamasha hili la utalii kwenye wilaya yetu ya Chato. Ni jambo la heshima kubwa kwa klabu yetu kwa sababu linakwenda kutukutanisha moja kwa moja na jamii kubwa ambayo imekuwa ikitusupport kwenye kila activities ambayo klabu yetu inaifanya. Lakini pia ni jambo ambalo linakwenda kuiunganisha klabu yetu na shughuli za kijamii ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akizielekeza zifanyike mara kwa mara kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya taifa letu. Jambo la pili, Mheshimiwa, sio tu umetualika Yanga kama Yanga, umewalika pia na vibonde wetu. Ni jambo ambalo sisi kama Yanga linatupa faraja kwa sababu tunakwenda kwenye area nyingine kushindana na watu ambao tumezoea kuwashinda mara zote. Wakati mkuu wa hifadhi ya kisiwa cha Rubondo Daktari Ismail Imani Kikoti akizungumza, aliwakaribisha watu wenye mawazo pia kutembelea kisiwa cha Rubondo kutoa stress. Hapa alitumia tafsida, lakini kimsingi alikuwa anawaalika mashabiki wa Simba waende kutembelea hichi kisiwa kuondoa mawazo ambayo wako nayo. Mheshimiwa, klabu ya Young Africans inakuahidi tutashiriki kwenye jambo hili kwa 100% kuhakikisha tunakwenda kuitangaza wilaya ya Chato. Mengi mazuri ambayo yamezungumzwa hapa, naamini ndugu zetu waandishi wa habari watayapeleka, lakini sisi kama klabu ya Young Africans, club namba 1 Afrika Mashariki na Kati, tutalichukua hili jambo na tutalipeleka kwenye level ya Afrika. Tunataka watu wote ambao wanaifuatilia klabu ya Yanga ambao wako Kenya, wako Uganda, wako na sehemu yoyote ile ya Afrika waijue tamasha la utalii la pale Chato. Hilo ni jukumu ambalo tunaliweza na tumelipokea kwa mikono miwili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alidokeza hapa kutakuwa na mechi ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Imekuja wakati mzuri kwa sababu ni Novemba 26. Tarehe hizi ni tarehe ambazo klabu yetu itakuwa imeshacheza mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Na kama tutacheza mchezo wa kwanza, maana yake tutakuwa tumeshashinda huo mchezo. Kwa mashabiki wetu tutakuwa kwenye raha. Lakini sio peke yetu, hawa Simba watakuwa washacheza mchezo wa kwanza na utaratibu utakuwa ushafungwa. Kwa hiyo watakuwa na stress. Ndio mahala pazuri pa kwenda kuwagonga vizuri kichwani hapa hapa. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa kwa nafasi hii, na nichukue fursa hii kuwaambia mashabiki wa Young Africans ambao wako Chato na maeneo jirani, timu yetu ya Yanga ambayo itakwenda kuwakilisha kwenye tamasha hili itaundwa kwenye maeneo hayo hayo. Tunataka mashabiki wetu, wanachama wetu ambao wako Chato wachukue jukumu hili, watengeneze timu tishio, timu imara ambayo inakwenda kuiwakilisha klabu yao kwenye tamasha hili. Hatutaki wachukuliwe kina Ayubu, tunataka wakusanye watu kama kina Pacome, wakusanye watu kama kina Maxi, wakijua kabisa inapowakilishwa Yanga popote pale inawakilishwa klabu kubwa. Kwa hiyo wajue wanachama wa Young Africans ambao wako Chato, tumewapa jukumu la kitaifa la kuipambania heshima ya klabu yetu siku ya tarehe 26 kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, kwa sababu shughuli za kitalii zitaendelea, lakini utalii wetu namba 1 Yanga ni kumfunga Kolo, na hilo lazima tulifanye pale Chato. Mheshimiwa, pia tumesikiliza hapa wahifadhi hawa wa kisiwa cha Rubondo na hifadhi ya taifa ya Burigi. Kimsingi kuna mambo mengi mazuri ambayo yamezungumzwa, na haya ndiyo mambo ambayo kwa sisi wa Tanzania inabidi tujivunie nayo. Mimi nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chato kwa sababu unachokifanya ndicho ambacho kinatakiwa kifanyike pale ambako Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anapoamini vijana kwenye nafasi kama hizi.
Mengi mazuri ambayo yamezungumzwa hapa tungeyajua vipi kama kusingekuwa na tamasha la namna hii? Tumezoea kusikia kila siku Tanzania mbuga ni zile zile, lakini kumbe kuna hifadhi nyingine nzuri yenye vitu vizuri ambavyo sio tu watalii kutoka nje, hata sisi wenyewe wa Tanzania wa ndani tutakuwa tukatembelea. Kuna exclusive tour. Unajua exclusive tour? Mheshimiwa aliitia kwenye tafsiri, lakini ni exclusive tour. Haya ni mambo mazuri ambayo sisi na ndugu zangu waandishi wa habari tunatakiwa tuyaimbe kutokea kwenye tamasha hili la Chato liweze kufika kwa Watanzania wenzetu. Nizungumzwa hapa, kuna ndege ambao huwa wanatoka, sio kama mlielewa vizuri. Yaani kuna ndege huwa wanasafiri wanakuja kupumzika huku. Sio tunaelewana? Hilo jambo mngelijua wapi kama sio tamasha la Chato? Yaani ndege wanafunga safari, sio wanatokea hapo mheshimiwa, itakuwa Ulaya hiyo. Ulaya hii. Asia, Ulaya, kilomita 6,000. Da Rwanda, naona pepo fupi pia hapo. Kilomita 6,000 kutoka Ulaya, ndege anasafiri anakuja kupumzika Chato. Wewe uko zako Buza pale, kusafiri kwenda Chato unaona shida. Mambo mazuri ambayo yanapatikana pale. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nikupongeze sana kwa sababu si tu unakwenda kuitangaza Chato, bali unakwenda kuitangaza Tanzania na vivutio vyake ambavyo viko kwenye nchi yetu. Hili jambo tunatakiwa tulibebe, ndugu zangu waandishi wa habari, tunatakiwa tulisemee kwa sauti na tulipe kipaumbele kwenye kazi zetu, kwa sababu ni jambo ambalo lina maslahi mapana kwenye kutangaza utalii wa taifa letu. Sisi Mheshimiwa, tutakwenda kwenye mechi ya kwanza na itakuwa ugenini. Mimi nitakuomba kwenye mechi hiyo, kama kutakuwa na vitu vyote vya kutukabidhi sisi kama Yanga tutakavyosafiri navyo kwenda ugenini, utukabidhi tukavitangaze kwenye mchezo wetu wa kwanza huko tutakapokwenda. Tunataka mechi yetu ya kwanza tukifika tu hao wageni wajue, kama watakuwa ni Algeria, watakuwa wa Tunisia, watakuwa nani, wajue kwamba Yanga tumekuja na nyumbani kuna tamasha la kitalii la Chato. Kama yako mambo mazuri ambayo unaona haya Yanga anatakiwa aende kuyatangaza huko, tukabidhi mheshimiwa, tutakwenda kuyatangaza, kwa sababu hii ni jambo ambalo lina maslahi mapana na taifa letu. Mwisho nizungumze tena na wanachama na mashabiki wa Young Africans. Mheshimiwa hapa hajatangaza tukimfunga Kolo kutakuwa na zawadi gani, lakini kutokea makao makuu, rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said pia ataandaa zawadi maalum kwa timu yetu ya wanachama na mashabiki ambayo itacheza siku hiyo na ikapata matokeo. Iko zawadi ambayo uongozi wa Young Africans unatokea makao makuu tutawakabidhi timu yetu ambayo itacheza pale. Sisi Yanga hatuna jambo dogo mheshimiwa. Jambo dogo ukiwaalika Azam, ukiwaalika Mtibwa huko, ukialika Yanga maana yake hilo jambo ni kubwa. Na likishakuwa jambo kubwa, na Yanga kimsingi tunapenda sifa, lazima tukalifanye kwa 100%. Na 100% ambayo yetu ni kwenda kumfunga kwanza huyu bwana. Alafu kesho yake ndo tunaamka tunaingia kwenye boti zile, tunatembea kidogo kuangalia angalia wanyama pale. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, nendeni katengenezeni timu imara, tengenezeni timu tishio. Hatutachukua mtu hata mmoja kutoka nje ya Chato au maeneo ya jirani ambaye atacheza kwenye timu hiyo. Timu itakuwa ya kwenu, lakini sisi kutoka makao makuu tutaisupport hiyo timu kwa 100%. Lengo ni kuhakikisha tunashiriki vizuri, tunawakilisha vizuri timu yetu na tunaitangaza vizuri tamasha la utalii katika wilaya ya Chato.